Ambacho mahakama imeamua kufanya baada ya kumtia hatiani ni kutokumhukumu kwa kutoa masharti kwamba akae nje na asifanye kosa kwa mwaka mzima, na endapo atafanya kosa linalofanana na hilo, kwa maana ya kosa la uchochezi, basi mahakama wakati wote atakapoonekana amefanya kosa hilo haitahitaji kuanza na kesi upya, bali itatoka pale kwenye hatua ya hukumu ya kumtia hatia na kuenda kwenye kumpa hukumu. Na hukumu ambayo inaweza ikatolewa ni faini ya kati ya shilingi milioni 5 na isiyozidi milioni 10 au kifungo cha kati ya miaka 3 na kisichozidi miaka 5 au vyote kwa pamoja, kwa maana ya faini na kifungo. Lakini faini au kifungo kitatokea tu endapo Zitto atafanya kosa jingine la uchochezi ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya hukumu iliyotolewa.
Hukumu ya mtindo huu ni ya kawaida sana.
Si ya kawaida sana kwa sababu tumeshazoea zaidi hukumu za faini na vifungo, lakini hukumu za namna hii za masharti tunaziona kwamba ndio hukumu bora kwa sasa, kwa sababu unampa fursa yule mtuhumiwa kujitafakari na inasaidia sana kwa sababu hukumu ya namna hii inakuwa inampa masharti ya namna anavyotakiwa kuenenda kwa mwaka huo au kwa muda au atakapokuwa amepewa adhabu, na inasaidia sana kwa mtu ambaye labda atakuwa anaweza anaonekana anaweza akarudia rudia kosa hilo. Kwa hiyo unatoa hukumu ya masharti namna hii inamfanya mtu anajitafakari mara mbili. Ni tofauti na hukumu ya faini ambayo unaweza ukamtoza faini alafu kesho akarudia tena.